Yes, mambo vipi? Kama kuna mtu alitarajia kwamba siku ya leo ama siku yoyote, maybe sio leo, siku yoyote, yani alitarajia kwamba Young Africans watapata pointi za mezani, ninaomba asahau iko kitu. Hakiwezi kutokea na akitoka akitokee kwa sababu mamlaka husika zimekataa. Zimekataa kwa sababu gani? Kwa sababu ya imeonekana kwamba Young Africans hawana mantiki, hawana hoja katika kila ambacho walikiweka mezani. Utakumbuka kwamba mapema katika uchambuzi wangu nilikwambia Simba wana haki, Yanga wana hoja. Of course, ni kakauli ambako kame wachanganya baadhi ya watu katika kukasikiliza na kukaelewa pia, kwa sababu kusikiliza ni jambo moja na kuelewa ni jambo jingine. Ninavyosema Yanga wana hoja ni kwamba wanahoja kwa maana ya kuoji ni kanuni ipi iliyotumika kwenye kughairisha mchezo ambao ilikuwa inabidi upigwe Machi 8 mwaka 2025. Wao wanaamini kwamba kulikuwa na kila sababu ule mchezo ulistahili kuchezwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu hakukuwa na sababu yoyote ile ya kughairisha mchezo kati yao pamoja na Simba. So wao walikuwa na hoja hiyo ya kuoji ni kanuni gani iliyotumika mchezo ukahairishwa. Sio vinginevyo, wao wanachokihitaji mchezo ule uchezwe kwa sababu ni haki yao. Sasa kwa sababu hakuna kipengele ama kanuni inayo ambayo wanaona imetumika, wao wanaona imetumika kughairisha mchezo, wanasema mchezo ilibidi uendelee, na wao walifuata taratibu zote za kucheza ule mchezo zote. Kwa hiyo wanaamini kilichofuata ni wao kupata pointi za mezani. Hiyo ni hoja ya Yanga. Sasa unavopeleka hoja, manake unalalamika kwamba utaratibu umevunjwa. Sio haki yako kupata haki pointi za mezani. Sio wajibu wa bodi ya ligi kukupeni pointi za mezani, bali ni wajibu wao, kamati ya masaa 72 pamoja na kamati ya uendeshaji ya ligi kuu Tanzania bara, kukaa chini na kuchanganua kwamba ni 1 2 3 mlikuwa na haki ama mkuwa na haki, ama kulikuwa na hiyo sababu ama ikuwepo. Mwisho wa siku hiyo ikishafahamika, wanawajuzeni kwamba bana 1 2 3 4 5 hamtaweza kupata 1 2 3. Sasa nyinyi ndio mtaelewa, mkubali ama mkatae. Msipokubali, maanake kuna kamati ya rufaa, mtakata rufaa huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnanufaika na kile ambacho nyinyi mlistahili kukipata. Nikasema Simba wana haki. Simba wana haki moja ya kufanya mazoezi masaa 24 kabla ya mchezo husika, angalau siku moja, muda sawa sawa na ule mchezo utakapochezwa kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama kanuni ishakupa haki, inabidi uipate. Na kama ukupata hiyo haki, inabidi aliyesababisha usipate hiyo haki aadhibiwe. So haki ya Simba ni kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo husika, ila hawana haki ya kuogomea mchezo. So kama umeogomea mchezo, inabidi uadhibiwe kikanuni. Na hapo Yanga ndo wanarudi pale kwamba wao wanahitaji alama 3 kwa sababu mpinzani wao Simba aliugomea mchezo. Lakini wakati wanaendelea na haya, nadhani hii barua ilibidi itolewe mapema ya kudai haki yao kabla bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara hawajatia neno. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakatoka na barua wakisema mchezo namba fulani 184 umeahirishwa kwa sababu ya 1 2 3 na tutapanga tarehe nyingine. Washatoa taarifa kwamba tutapanga tarehe nyingine. Wewe umeenda mpaka uwanjani, umefuata taratibu zote, lakini kumbuka washasema tutatoa taarifa nyingine. Wewe ulitaka timu pinzani aje kufanya nini wakati taarifa ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ishampa kiburi cha yeye kutokuja? So Young Africans of course walifile, faili ikaenda pale bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na taarifa nilionayo maybe usije ukaipata leo, but ukipata subiri kidogo utaipata taarifa kutoka bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaeleza kwamba Young Africans hawatopewa pointi za mezani na lazima waingie uwanjani wacheze, ndipo ambapo watapata pointi za mezani. Kumbuka kwenye barua ya Young Africans ambayo waliandika, wao walidemand mambo matatu. Na katika mambo hayo matatu unaona taratibu yale mambo yanaanza kupukutika. Jambo la kwanza, walihitaji pointi za mezani.
Maana yake bodi ya ligi kuu Tanzania bara kwa taarifa ambayo nilionayo, lakini pia hiyo taarifa nimeona imepostiwa na baadhi ya wachambuzi kama akiwemo Farhan akiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hapa naomba ninukuu: bodi ya ligi kuu imewajibu Yanga kwa kuwa haitowapa alama tatu kwa kuwa sababu za kuahirisha mchezo zilikuwa ni za kiusalama, ambapo kulikuwa na tuhuma za rushwa, vitishio na kasoro za kiusalama. Hivyo ingekuwa ni ngumu kuruhusu mchezo uendelee ambao ungeleta kasoro kabla, wakati na baada ya mchezo. Sasa ukipita pia kwa mwandishi Nasibu Mkomwa, na yeye amesema kutokana na umuhimu wa unyeti wa taarifa zilizopokelewa na nyingine zinatishia usalama, vitisho, tuhuma za rushwa ambazo zingechukuliwa kwa umuhimu wa kipekee kwenye soka, kamati iliona ni muhimu kuahirisha mchezo huo ili kuepuka changamoto za kiusalama kabla hazijatokea na kabla na baada ya mechi, ili kujipa muda pengine kuhusisha vyombo vya kitaifa vya uchunguzi, ilisema barua ya Yanga kwenda bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Kamati iliona matokeo asi ya kuahirisha mchezo ni madogo kuliko matokeo asi yanaweza kujitokeza kama mechi hiyo ingechezwa. Aidha kwa kupeleka timu kiwanjani, Yanga ilikiuka kanuni ya 47 ibara ya 18 ambapo Young Africans wao wataenda kuadhibiwa. Sasa Young Africans wao wameshajibiwa taarifa ambayo walitoa. Nilikuwa najaribu kupita hapa kwa mtu mwingine ili nikuthibitishie hii taarifa ambayo ninakupatia kwamba rasmi sasa Young Africans wao hawawezi kwenda. Sasa naomba nikusomee kinagobaga hii barua jinsi ilivyoandikwa. Bodi ya ligi kuu imeijibu klabu ya Yanga kwenye barua yake ambayo ilikuwa ni pamoja na mambo mengine, inataka ipewe alama tatu na mabao matatu kwenye mchezo ulioahirishwa wa tarehe 8 Machi mwaka 2025. Katika barua ya tarehe 16 Machi mwaka 2025 yenye kumbukumbu namba TPLB CEO 2024 mkwaju 625, bodi inasema mechi iliahirishwa kufuata kanuni wala sio kwa sababu Simba aligomea kama ambavyo Yanga alivyosema. Katika barua hiyo ya bodi yenye kurasa 3 na vipengele 12, bodi inaambia Yanga kwamba mchezo uliahirishwa rasmi saa 8 mchana. Baada ya hapo hakukuwepo na taratibu zozote kuhusu mchezo huu ambazo ziliendelea, na kwamba maafisa wote wa mchezo ambao walikuwa wakifanya shughuli chini ya Benjamin Mkapa waliondoka isipokuwa wale wa usalama peke yake. Hakukuwa na taratibu zozote za mchezo zilizoendelea kama zilivyoelezwa kwenye kanuni ya 17 ambapo zilifanywa ili kuipatia timu iliyopo kiwanjani alama tatu na mabao matatu kikanuni, ikiwemo kuikagua timu, inasomeka kwenye hiyo barua. Klabu yako inapaswa kuelewa kwamba kanuni za ligi kuu namba 17 ya 45 nasema haisemi popote kwamba klabu mgeni visiting team inapaswa kuwasiliana na wadau wengine ili kutimiza takwa la kikanuni la wao kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja utakaocheza mechi, inasomeka barua hiyo ya bodi. Bodi aidha imesema waliita kikao cha dharura cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu baada ya kupokea ripoti ya taarifa zenu mfululizo wa matukio ilijenga msingi wa mgogoro uliotokea tarehe 7 Machi mwaka 2025 Benjamin Mkapa, wakati Simba wakitaka kufanya mazoezi. Kutokana na umuhimu huo, sasa hii nilishaisoma. Sasa maana yake ni kwamba Young Africans hawezi kupata hii haki. Sana sana kinachoweza kuwakabili Young Africans ni ile kanuni ya 47 kifungu cha 18 inasema klabu itakayoshindwa ama kukaidi kutii maagizo ama utekelezaji wa maamuzi ya TFF TPLB itatozwa faini ya shilingi milioni 5 ama kuondolewa kwenye ligi kuu ama kushushwa daraja. So Young Africans sasa hivi wao ndo wapo kwenye mtego mkubwa sana kuliko namna ambavyo Simba walikuwa kwenye mtego mkubwa. Naendelea kufuatia taarifa kwa kina na mimi nitakapoipata nitaendelea kukufahamisha. Asante and bye bye.